Wazee wetu wastaafu. Hii inaonyesha bado inaonyesha mko pamoja na sisi, mna upendo na sisi. Na kwa kweli niseme Mzee Kova na Mzee Mwema, nyinyi mna sehemu ya mafanikio ya jeshi hili. Kwa hiyo kuja kwenu kunatutia moyo sana. Hii la nne, niwapongeze sana maofisa wa jeshi la polisi, Police Headquarters, kwa ngazi zote maofisa, lakini askari kwa jumla. Ndugu wapiganaji wenzangu, maofisa wenzangu na wageni waalikwa, mpaka sasa hali ya nchi yetu ni shwari, shwari sana. Na ushwari huu unatokana na ushirikiano wa vyombo vyote vya dola pamoja na wananchi. Ushirikiano huo ndio umefanya nchi yetu imeendelea kuwa shwari. Lakini wapongeze sana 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 askari kwa ngazi zote kwa kazi kubwa tuliyoifanya. Kwa target yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa, na tukasema kwamba tujitahidi kupunguza uhalifu kila upande wa uhalifu, kila aina ya uhalifu kwa angalau kwa 10%, na naamini tutaweza.
Kwa hivyo mimi nachukua nafasi hii kwanza kuwashukuruni nyote ambao mliokuja hapa leo. Ukweli mmeweza kutuonyesha ile nguvu ya ushirikiano ambao tulikuwa tunao. Kwa hivyo niwashukuruni wawakilishi wa viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama ambao mmekuja na kushirikiana nasi, lakini viongozi wetu wastaafu, ukweli tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono, na tunaomba kwamba ushirikiano huu basi uendelee kudumu, na kwetu sisi itakuwa ndio faraja ya kila kitu ambacho tunachokifanya.
Na moja ambalo nimelisikia zuri kwa jeshi na vyombo vya ulinzi na usalama ni mafanikio yetu kwa upande wa kuzuia zile vurugu na matishio yaliyokuwa yanatokea upande wa Kibiti. Kwa hiyo hongereni sana, mmefunga mwaka vizuri na mnaufungua vizuri. Vyombo vya ulinzi na usalama vikishirikiana ndiyo nguvu yetu. Lakini chachu ya mahusiano, sisi ndo tuko kwenye jeshi la polisi, namna gani tunashirikiana na wenzetu wa vyombo vingine.
Tuwe pamoja kwenye kazi, mmoja akiharibikiwa tumsaidie, tubebane, tusiachane kwenye shida na